Wherever you are, nyosha mkono wako juu, wherever you are. He is a good God. He is a good God. My Jesus. He is a good God. He is a good God. He is a good God. Yahweh Sabaoth. Wewe ni Mungu wa vita. My Jesus, my Jesus, my Jesus. My Jesus. Oh. La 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 basa. My Father. My Father. My Father, my Father.
Yahweh Sabaoth, Yahweh Sabaoth, Yahweh Sabaoth, Yahweh Sabaoth,
Wewe ni Mungu wa vita. Wewe ni Mungu wa vita. Wewe ni Mungu wa vita, my Father.
Yahweh Sabaoth, Sabaoth, Yahweh Sabaoth, Yahweh Sabaoth, Yahweh Sabaoth,
Jarabosa.
Yahweh Sabaoth, Sabaoth, Yahweh Sabaoth. Wewe ni Mungu wa vita, wewe ni Mungu wa vita, wewe ni Mungu Yahweh Sabaoth,
Oh, Satan. Yahweh, today is your day. Yahweh, Yahweh, Yahweh.
Yahweh
You know my next step, Lord. You know my next step, Lord. You know my next step, Lord. You are my Yahweh Sabaoth. You are Mazatara. He knows your step ahead. He knows your step ahead. He knows your step ahead.
Sabaoth.
Listen, my family. Our God knows our step ahead. Our God. Makarabasa. Our God knows our steps. Maandiko yanasema nyenyekeeni tu chini ya mkono wa Bwana ulio hodari, naye within his right time atawainua. He knows our steps. Anajua steps zetu za mbele. Also the devil knows what is going to happen before we close this year. Also the devil knows. Devil knows, devil knows. Shetani anajua nini ambacho kinaenda kutokea kabla tujafunga huu mwaka. That's why he's fighting against your next station. But today, in the mighty name of my Jesus, the power I kill today, the power I kill today, the power I have today is to make sure unafika salama. Is to make sure unafika salama. Ora mashatara basatara. The favor I have for my Father today. Na huwezi ukafika kwenye kituo kinachofuata kama hakuna hatua. The power I have right now is to Make sure you arrive there safely. Is to make sure you arrive there. Is to make sure you arrive there. Nguvu ambazo Mungu amenipa ni kuhakikisha you arrive safe. I see 50 people. Ninaona watu 50 ambao wanatakiwa wafike kwenye kituo kinachofuata wakiwa salama. But the devil is fighting. But the devil is fighting. Nyimbo hii itakapokuwa naimba, the anointing I carry today is the anointing of fighting, is the anointing of defending you. Upako nilo nao leo ni wa vita, lakini wa kusimama mbele yako is to make sure you are alive safe, is to make sure unafika salama. Sizungumzii 2025, nazungumzia kuna vitu 2024 lazima vitimilike, lazima vifanyike. The anointing I have today, asas kuwa kila mahali, nabaki na praise and worship tu. Asas be everywhere. Father uliyeniita, Baba uliyeniita toka nikiwa kwenye tumbo la mama yangu, Mungu uliyeniita toka nikiwa kwenye viuno vya baba yangu, Mungu nilikubali kukutumikia. Here I am today, Lord. Here I am, basatara. That anointing which is upon my life, Lord. Zile nguvu zilizoko kwenye maisha yangu kwa ajili ya kuvusha watoto wako. Let your son and daughters walioko Njombe, walioko mahali popote, walioko nje ya Afrika, walioko Afrika, walioko Europe, walioko America, let them right now, my Father. Let them right now, my Father. This anointing of fighting, this anointing, upako huu wa kupambana, nami Mungu nasimama mbele yao. Yahweh Sabaya, Yahweh, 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 fighting for them, my Lord, fighting for them, my Lord. Ninaona watu 50, wengine wanaguswa vinywa vyao, wengine wanaguswa miguu yao, wengine wanaguswa matumbo, wengine wanaguswa migongo. What is happening now? Ni unaenda kwenye kituo chako, unaenda kwenye hatua nyingine pasipo karabatara. Any evil spirit ambazo zimekuwa zinasimama against you kwenda, they are lobatara basakatara. Lord, where are they? Wako wapi Mungu wa watu 50 ambao unabadilisha hatua zao right now?
Yahweh Sabaoth, Yahweh Sabaoth, Yahweh Sabaoth, Yahweh Sabaoth, Yahweh,
Maana yake ni Mungu wa vita.
Yahweh Sabaoth, Yahweh Sabaoth, Yahweh Sabaoth, Yahweh, Yahweh Sabaoth, Sabaoth, Yahweh Sabaoth, Sabaoth, Yahweh Sabaoth, Sabaoth, Yahweh Sabaoth, Sabaoth, the Lord of hosts.
The power is everywhere. The power is everywhere. The power is everywhere. Asa zosaidia na watu na wote unaoleta mbele, make sure nawagusa. There is something is happening somewhere. Kuna kitu kinafanyika. Kuna kitu kinafanyika. Mwasaidie hao. Yes, Lord. Yes, Lord. Yes, Lord. Yes, Lord. My Jesus, my Jesus.
Watu wengine watafeel maumivu kwenye matumbo, wengine kwenye migongo, wengine watasikia hali ya kutoa sauti na hazitoki. My focus is for you to alive kwenye next station yako. My focus is for you to alive kwenye next step. My Jesus. Ah. Ah. My Father. My Father, my Father, my Father. My Father, my Father, my Father.
Yahweh.
Father, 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 my Lord, my Lord, my Lord, my Lord, my Lord. Ah, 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 ah. My Father, my Father, my Father. Manabasha, go. E, E, E. Karaba, Shandara, Father, Sharabasakaya, Sokorokozara, Shandara Masandaramaya, Sharabo Satara. Oh, my Father, my Father, my Father, my Father. Ikanda Rabota, Karabo, Shandaramasa, Korimanda Ramasa Daya, Koribata Rabia, Kondi Kanda Ramanda, Mane Rose, Mane, Mane, my Father, Shandaramaso Rabosa, Korimanda Ramando, Shandara Masandara, Korimanda Ramando, Shandara Basata, Korimanda Ramando, Kandarabata, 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 Kandarabaya, Kunamanda Ramando, Kondi Rimanda Ramasha, Kondi Kanda Ramandi Kando, Kori Bato Rikanda, Shandara Mashindia, Kori Manda Ramandi, Kindia Masinda, Shikanda Rabata, Kandara Mashikitia, Koripata Yabatea, Jandiri Ki Kandara Da, Kondi Amanda Ramati, Kondi Kanda Ramandia, Korimanda Rabota, Jandara mashindia shorobosata jindara mando robosa jindara bataya koribata rabata kindi kindia kondara masanda kondi kindia masandia korimanda rabosatara jandara basata koribata rabatia korimanda ramando jandara mashindia koribata rabato koribata kindi masanda korimanda ramando Yahweh, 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 Yahweh. All the time in the Bible, all the time, Lord, in the Bible, uliitwa jina Yahweh kwa sababu ulijifunua. Uliitwa jina Yahweh baada ya namashandara imando robosatara, uliitwa Yamando robota kindila basa katara jindiri kando robosa kondi kanda ramando raba kanda ramando robosa kara korimanda ramanda rimando. Father, in the mighty name of Jesus, Father, in the mighty name of Jesus, Father, in the mighty name of Jesus, my journey is the story. My journey is a lesson, my Father. My journey in this life is a lesson. Father, in the mighty name of Jesus. Father, in the mighty name of Jesus. Father, in the mighty name of Jesus. Nilipokuwa napita kwenye safari ya kupingwa, uliniambia hii iwe lesson ya kwamba siku yoyote utakayosimama mbele ya mwanangu yoyote anayepitia kupingwa, once you speak a word, kupingwa kunaondoka. Namuona Mungu akiondoa watu 12 hapa kwenye mazingira ya kupingwa, kwenye mazingira ya kupingwa, kwenye mazingira ya kupingwa. I see 12 people benefit with the power I have. Faidika na nguvu nilizo nazo Mungu alizonipa. Benefit with the anointing I have. Kuna watu 12 wanaondolewa kwenye kupingwa, wanaondolewa kwenye kupingwa. Wengine wanapingwa na magonjwa. Sickness go, sickness go, sickness go, sickness go. HIV go, cancer go, magonjwa ya figo, whatever is in your body, whatever is in your body. Wengine wanapingwa kwenye fedha, wengine wanapingwa kwenye uchumi, wengine wanapingwa kwenye kazi za mikono. Chochote kinachokupinga, chochote kinachokupinga, with the anointing I have today, with the power I have, chochote kinachokupinga, chochote kinachokupinga, I release you, I release you, I release you. What is there? Kipi kinachokupinga? Kipi kinachokuzuia? Benefit with the anointing I have. Benefit with the anointing I have. Nufaika with the anointing I have. Whatever there, whatever there, must go, must go. There is something kwenye miguu yangu kinaenda, kinatoka right now. Yes, ndio hicho ndio nazungumza. There is something, kuna kitu kwenye miguu yangu. Kuna kitu kwenye miguu yangu kinatoka. Kuna kitu kwenye miguu yangu kinatoka. Take it. Take it, take it, take it. Take it. Kuna kitu kwenye miguu yangu. Yes, there's something God is doing. Yes, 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 yes. Kuna kitu kwenye miguu yangu kinatoka. My assignment today is to make sure unafika kwenye station yako. That is my assignment today. Kuna kitu Mungu anakifanya, kuna kitu kinatoka kwenye miguu yangu. Kuna kitu kinatoka kwenye miguu yangu. Yes Lord, yes Lord, yes Lord. Yes Lord, yes Lord, yes Lord. Yes Lord, yes Lord. Yes Lord, yes Lord. Yes my Father, yes my Father. Yes my Father. Yes my Lord, yes my Lord. The power. Kuna kitu kinafanya kwenye mguu. Yes, na pale. Kuna kitu kinafanya kwenye mguu. There, kuna kitu kinafanyika. Kuna mtu anaguswa miguu yake. Kuna mtu anapelekwa to another station. Kuna mtu anapelekwa kwenye to another station, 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 to another there, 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 there. Hapo. Kuna mtu anapelekwa to another station. Yes, Minja. Yes, yes. Pack. Yes, kuna mtu anapelekwa to another station. Yes, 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 yes. To another station, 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 to another station. Yes. To another station, to another station. You have never been there before. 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 Kama ni kwenye fedha, you have never touched that money. Kwenye fedha, kuna watu wanapelekwa kwenye another step kwenye fedha. You have never touched that money. You have never been trusted with that money. Hujawahi kuaminika kwa kiwango hiko cha fedha. Oh my Jesus, my God is here. My God is here. My God is here. Yes, Lord. Yahweh Sabah. Shakatatete. Teama, ndeama shandara. Shikataya. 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 Let me tell you something. In order for your level to change, in order for you to go to another step, you need a word of authority. My son, it is now. God is taking you far. In order for your life to change, you need a man with authority just to declare a word. And me, I declare this word today. Kuna watu miguu yako itaenda kukanyaga mahali ambako you leave a mark. You leave a mark. You leave a mark. You leave a mark. Mungu ananiambia juu ya watu saba. Ananiambia the story inaenda kuandikwa after this service. Hao watu saba wamepingwa kwa muda mrefu. I have been kwenye kupingwa. I know the pain and I know the benefit, faida ya kunyanyuliwa baada ya kupingwa. Hao watu saba, I release the power I have today. I release the power I have today. I release the power I have today juu ya watu saba. Father, you have been with me, Lord, throughout this journey. Father, in the mighty name of Jesus, hao watu saba ambao wanaundergo kupingwa kwenye afya, kupingwa kwenye kazi, kupingwa kwenye biashara, kupingwa kwenye kuolewa, kupingwa kwenye uzao, mahali popote wanakopingwa, wanakopingwa, Father, I release the grace I have. My grace go, my grace go, my grace go, my grace go. Wengine watakuwa wananyanyuliwa kwenye viti, wengine watakuwa wananyanyuliwa kwenye viti, ikiwa ni ishara ya kwamba wanainuka, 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 wanainuka. Your business haitakufa tena, ofisini hautakataliwa tena, tumbo la uzazi halitakutema tena. Any report iliyoachiliwa kwako kwa ajili ya kukupinga, it won't stand anymore. It won't stand anymore. It won't, it won't. Today is your day. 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 No matter you are here, you don't understand anything, just connect yourself. Connect yourself. Connect yourself. Ninaona approval inaachiliwa somewhere. Ninaona approval inaachiliwa somewhere. Ninaona approval. Lakini naona kuna mtu alisimama kwa ajili ya kuzuia hiyo barua isitoke, hiyo maandishi yasitoke. But I see it now. I see it now. I see it now. I see it now. I see Wareta. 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 When I say kuna maandishi yamezuiliwa, inaweza ikawa ni written document or verbally. Nani alizungumza kitu fulani kuhusu wewe ambacho kilitakiwa kipitishwe, lakini watu wakapinga? Who is standing against you? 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 I command, I command. Lord, Lord Jesus, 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 Lord Jesus. My Father, my Father, my Father. Lord, Ramashatarabasa. Kuna watu tisa hapa. Watu tisa. Leo Leo anaachilia harufu yake ya maji kwa hao watu tisa. They don't see again. Hawaoni tena mwanga tena. Kuna mwangaza ambao hawauoni tena kwenye maisha yao. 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 There is a light hawaioni tena. Kuna mwangaza ambao hawauoni tena kwenye maisha yao. But the Lord is telling me now ya kwamba yako matumaini katika mti uliokatwa, ya kwamba utachipuka tena. Kwenye kila eneo ambalo wamekukata, Mungu anafanya restoration. Kwenye kila eneo ambalo amekukata, Mungu anakuotesha hapo hapo. Mungu anakuotesha hapo hapo. I see this power. I see this power of manufacturing. Naona nguvu ya kuzalisha, nguvu ya kutengeneza, nguvu ya kutengeneza. Torobosha karabas. Ninajua Baba anatengeneza njia.
Anatengeneza njia,
Anatengeneza.
anatengeneza njia kwa ajili yangu.
My Jesus, my Jesus, my Jesus.
Najua Bwana, najua Bwana anatengeneza njia,
Ulioko online, make sure you benefit with this anointing. Ulioko online, make sure you benefit with this anointing.
anatengeneza njia kwa ajili yangu.
Make sure unajiunganisha with this anointing. It's for the one purpose. Is to make you, ni upako huu ni kwa ajili ya kusababisha unafika kwenye kituo chako, unafika kwenye hatua zako.
Najua Bwana anatengeneza njia,
That's the main reason of this service today.
anatengeneza njia kwa ajili yangu. Najua Bwana, najua Bwana anatengeneza njia, anatengeneza
My Jesus, my Jesus. This is not a song. Hii si nyimbo tu.
njia kwa ajili yangu.
It's not only a song. Si nyimbo tu. It's the word of prayer. It's the word of prayer. It's the word of prayer.
Najua Bwana
Ni neno la ibada. Hii si nyimbo tu, ni neno la ibada. Neno la ibada. I know the Lord. I know the Lord. Najua Mungu anatengenezea njia.
njia, anatengeneza njia kwa ajili yangu. Najua Bwana anatengeneza njia, anatengeneza njia kwa ajili yangu.
My Jesus, my Jesus.
Najua Bwana, najua Bwana anatengeneza njia, anatengeneza
My Jesus. There is a way for you. There is a way for you. There is a way for you. There is a way for you.
yeah, najua Bwana
My Jesus, my Jesus.
anatengeneza njia.
Your case must end today. Your case must end today. Your case must end today.
Najua Bwana anatengeneza njia.
Your case must end today.
Oh, anatengeneza njia kwa ajili ya najua Bwana
Your case must end today. Your case must end today. Your case must end today. Your case must end today.
anatengeneza,
Your case must end today.
anatengeneza njia.
Your case must end today. Your case must end today.
Najua Bwana anatengeneza, anatengeneza njia. Oh, yeah, najua Bwana huyo
Your case must end today.
Your case must end today in the mighty name of Jesus.
Najua Bwana
Your case must end today.
anatengeneza.
Your case must end today. Your case must end today. Your case must end today. When I say your case must end today, naposema kesi yako lazima iishe leo. Naposema kesi yako lazima iishe leo. I have two people here, na watu aina mbili. Kuna wengine hawaoni njia, na kuna wengine njia zao zimefungwa ila hawajui. Kuna wengine kweli wanaona kabisa njia yangu sioni, na kuna wengine njia zimefungwa hawajui. Our focus today is to make sure unafika kwenye next station. We are here to forcing your results. We are here to forcing your results. We are here to forcing your results in the mighty name of Jesus. So when we think, tunapoimba mnajua Bwana anatengeneza njia, connect your spirit. Connect your spirit. Connect your spirit in the mighty name of Jesus Christ.
Najua Bwana anatengeneza njia, anatengeneza njia kwa ajili yangu.
Yes, my Lord. Yes, my Lord. Yes, my Lord.
Oh, najua Bwana anatengeneza njia, anatengeneza njia kwa ajili yangu. Najua Bwana,
Wait, let me tell you something. There is something God is going to do right now. Kuna kitu Mungu anaenda kukifanya sasa hivi. The more you speak, the more nguvu za Mungu zitafika kwenye eneo ambalo unahitaji njia itengenezwe. Let me tell you something. Na watu aina mbili. Kuna watu kweli wanaona njia imefungwa, siwezi kupita. Na kuna wengine hawajui kama njia imefungwa. So sauti utakayoitoa kutoka ndani ukiwa umemaanisha, nguvu za Mungu zitaenda kwenye hilo eneo. I'm repeating again. Benefit with the power of the anointing I have. Benefit with it. One key for you to benefit, connect your spirit. Wanangu wanapoenda kuimba hii nyimbo, I know the power is here. Kazi yako, connect your spirit. Eiza njia huijui, Mungu anaifanya hiyo njia. Eiza wamezuia, wanaachia. Wanaachia. Wanaachia in the mighty name of Jesus. Your case is ending today. Your case is ending today.
najua Bwana anatengeneza njia, oh, anatengeneza njia kwa ajili yangu. Yeah. Najua Bwana anatengeneza njia, yeah, anatengeneza njia kwa ajili.
Yes, Lord. Yes, my Father. Yes, my Father. Father, Israel walifanya kazi kwa muda mrefu. Misri waka benefits. Misri wakanufaika sana kwa sababu ya uwepo wa Israel pale Misri. Father, majority of the people ambao wananufaika kwa sababu ya watu wengine, mara nyingi hawaioni ile thamani, lakini inapofika saa ya mtu kutoka, ndipo waga wanataka kuwa hold wasiweze kutoka. Father, in the mighty name of Jesus Christ, Lord, Mungu ameniambia I have to forcing matokeo leo, maana kuna watu ndani ya wiki mbili zilizobakia wanatakiwa wavuke watoke Misri, maana wao ni majeshi na wala si jeshi, maana wao ni majeshi na ramasakatara. Mungu liye hai, wako ambao njia hawaioni kabisa, na wako ambao hawajui ya kwamba wanatakiwa watoke mahali walipo. For the new testimony, Lord, for the miracle after miracle, miracle, muujiza baada ya muujiza, testimony after testimony, testimony, shuhuda baada ya shuhuda, miracle after miracle. Father, aila batara basakatara, with the grace, Baba, kwa neema ulionipa, naitengeneza njia kwa ajili yao mbele, naitengeneza njia. I see your new way today. I make a way for you now. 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 I make a way, I make a way. I make a way for you. Naitengeneza hiyo njia kwa ajili yako. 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 Ninafungua hiyo njia. Ninaifungua hiyo njia. Ninaifungua hiyo njia. Naifungua, naifungua. Naifungua hiyo njia kwenye eneo la uchumi. Naifungua hiyo njia kwenye biashara, kwenye kazi za mikono, kwenye uzao, kwenye fedha, kwenye familia, kwenye uzao. Naifungua hiyo njia kwenye afya. Naifungua hiyo njia, naifungua hiyo njia. Gorabatarabata. Naifungua hiyo njia right now. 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 Naifungua hiyo njia, naifungua hiyo njia. Naifungua hiyo njia, naifungua hiyo njia. Naifungua hiyo njia right now. Naifungua, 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 naifungua. Out from loss, out from loss, out from loss, out from rejection, out from rejection, out from rejection, out from Rabata, out from rejection, out from rejection, out from rejection, out from rejection. Naitengeneza njia kwa ajili ya jina lako, kwa ajili ya jina lako. Where is your name? Where is your name? Where is your name? Where is your company name? Where is your Rabatara? Naitengeneza njia kwa ajili ya jina lako. Hakuna visa itakayokukataa. Hakuna invitation itakayokukataa. Hakuna nchi itakayokukataa. Hakuna nchi itakayokukataa. Hakuna taifa itakalokukataa. Hakuna biashara itakayokukataa. Hakuna nchi itakayokukataa. Hakuna biashara itakayokukataa. Hakuna vitu vitakavyokukataa. Hakuna vitu vitakavyokukataa. I make a way for your name. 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 Father, make a way for my name, John Sembatwa. Lord, make a way for my name today, Lord. Make a way for my name, Lord. Make a way for my wife's names, Lord. Make a way for my children, Wamandara. Make a way for Hava. Make a way for Gietelo. Make a way, my Father. Make a way for this ministry of reality. Make a way, my Father. Make a way, Lord.
Make a way, my Lord. Farao aliwajua Israeli. Yamkini aliwajua Israeli kwa idadi ya majina, kwa idadi ya namba. Lakini when it comes to Moses, alimjua Moses. Alimjua Moses. Alimjua Moses. Alimjua Moses. Kuna wakina Moses hapa wanaenda kujulikana everywhere. Na mimi naukabidhi fimbo Musa. Musa naukabidhi fimbo. Mungu anatengeneza njia kwa ajili ya jina lako. Moses, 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 Moses. Hizi wiki mbili, hizi wiki mbili wacha pasitoshe. Hizi wiki mbili wacha pachafuke. Hizi wiki mbili, I make a way, I make a way for you, for your name, for your name Moses, for your name Moses, for your name Moses. I make a way for your business. I make a way for the name of your business. I make a way kwa ajili ya jina lako, kwa ajili ya jina lako. CV yako itapitiwa, jina lako litafutwa, biashara yako itapitiwa, jina la biashara litafutwa. Nasema everywhere, watu watataja jina lako, watu watalitamka jina lako, watu watalitamka jina lako. I make a way for your name. I make a way for your name, my son and daughters, my family. I make a way for your name. I make a way for your name. I make a way for your name. I make a way for my name. I'm telling you, hata mahali ambako watafunga masikio jina lako wasilisikie, watajikuta wanalisikia. Hata mahali ambako watafunga masikio wanasema jina lake hatutaki kulisikia, watalisikia jina lako ndani ya wiki mbili na mwaka 2025. My Father, kabla mwaka hujaisha, may my name go far. Jina langu likasikia kila mahali. Jina la Hafa, tamka jina lako, tamka jina la kazi ulionayo, tamka majina yako. My name Lord, my name Lord. John Christopher Sembatwa, Kinara Mandora, Atarabataya. Hata wakisema waondoe data, jina lako lisisikike, litasikika, litasikika, litasikika. I make a way for your name. I make a way for your name. My Jesus. Yoyote aliyezuia jina lako lisisikike mahali popote, I command right now to release your name. Yoyote aliyezuia jina lako lisisikike, ninaamuru muda huu jina lako aliachie. Who is holding your name? Who is holding your name? Who is holding your name? By the grace of my Father, who is holding your name? Who is holding your name? Who is holding your name? Father, Lord, we are here with this grace, Father. Who is holding our names? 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 Nani ambaye ameshikilia majina yetu? Ameyazuia yasisikike kwenye ofisi fulani, yamezuia yasisikike kwenye serikali kuu, yamezuiliwa yasisikike mtaani, yamezuiliwa yasisikike kwenye mitandao. I command by the grace I have, 2024 tunapomaliza na mwaka 2025, majina yetu yatapaa juu, majina yetu yataenda mbali. I make a way for our names. Naitengeneza njia kwa ajili ya majina yetu, naitengeneza njia kwa ajili ya majina yetu. Musa ameenda mbele ya Farao. Waganga wote wamejaribu kufanya vitu lakini wameshindwa. Lakini Moses alipofika kwa Farao, alipofanya ule muujiza wa kuzuia wale chula, alipofanya ule muujiza wa kuondoa wale machula, kila mtu akasema, who is Moses? Nani anaitwa Musa hapa? Nani anaitwa Musa hapa? Na mimi nasema Yale mema yako yote uliyoyafanya, wakajifanya kama jina lako hawajaliona kama limefanya mema. I say the chief commander aliyeketi kwenye kiti kikuu atauliza, nani aliyeyafanya haya? Ninatabiri juu yako na natamka juu yako. Wacha wakaulizane right now, wacha wakaulizane ya kwamba source ya huu muujiza ni nani, source ya hii kazi ni nani, source ya hii biashara ni nani, source ya ufanyaji kazi bora ni nani. Na jina jema linapata rewards, jina jema linapata tuzo. Naiona tuzo kwenye jina lako, ninaona tuzo kwenye jina lako. Wiki mbili zilizobakia ninaona rewards. Katika wiki mbili zilizobakia ninaona tuzo kwenye jina lako, ninaona tuzo kwenye majina yangu, ninaona tuzo. I see your reward. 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 Father, here we are, my Lord. Father, here we are, my Lord. We are here to forcing results, my Father. We are here to forcing kazi zetu. We are here to forcing uzao wetu. We are here to force breakthrough, my Father. I say jina lako libebe tuzo, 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 libebe tuzo. Mungu ananiambia nibaki hapa hapa. God will make a way. But for today, Mungu amekwisha litengeneza jina lako. Are we in agreement up to now? Mungu amekwisha litengeneza jina lako. You know the Bible is very, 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 very clear. Inasema kuna matendo yaliyofanywa na watu hayakuandikwa kwenye kitabu cha ukumbusho. Lakini kuna matendo yaliyofanywa na watu yakaacha alama, yakaandikwa kwenye vitabu vya ukumbusho. Mungu anasema haya ni majira yako katika wiki mbili zilizobakia na katika mwaka tunaoelekea wa 2025 kuna kitabu chako cha ukumbusho kilichoacha alama ambacho jina lako linaanza kupata tuzo. So from today kuna watu watapata good phone calls, kuna watu watapokea simu nzuri nzuri, kuna watu watapokea email nzuri nzuri. Nasema kuanzia leo kuna watu wanapokea emails, wanapokea simu mbalimbali. That is a symbolic, ni alama ya kwamba kuna tuzo kwenye jina lako. Receive the reward, receive the reward. Say, Father, in the mighty name of Jesus, napokea tuzo yangu, napokea tuzo yangu, napokea tuzo yangu, napokea tuzo yangu, napokea tuzo yangu. I'm telling you, kwenye wiki mbili zilizobakia na mwaka tunaoelekea wa 2025, Daudi alikaa na Mikali siku zote. Mikali hakuwahi kumheshimu Daudi. Daudi kuna siku ana celebrate mbele za Mungu wake. Mikali anamwambia, kwa dharau unajizalilisha wewe. Mfalme akasema, listen Mikali, Mungu amenifanya kuwa mtu mkuu sana katika taifa la Israel. My Jesus. Kuna watu hamjawahi kumwonea Mungu wako aibu. Waliokuzunguka waliona aibu kwa ajili ya Mungu wako, ila wewe haukuwahi kuona aibu kwa ajili ya Mungu. I declare in the mighty name of Jesus, go to another glorification. Nenda kwenye utukufu mwingine, nenda kwenye utukufu mwingine, nenda kwenye utukufu mwingine. Go to another level of glory. Go to another level of glory. Go to another level of glory.
Ukisoma kitabu cha Yakobo 3 mstari wa 16 mpaka 18, unagundua wanaelezea juu ya chuki, juu ya wivu. Kuna kipindi cha chuki na wivu ambacho uharibifu unatokea. Mungu ananiambia hivi, kuna watu ambao wametembea kwenye madhara ya chuki na wivu, wakaingizwa kwenye migogoro ambayo imewarudisha nyuma kwa muda mrefu sana. Lakini Mungu ananiambia after today, Mungu ananiambia after today, hakuna ile chuki yote iliyokuangusha, ule wivu wote uliokuangusha, Mungu amekupa zaidi ya mara mbili. Mungu amekupa zaidi ya mara mbili. Mungu anaiachilia haki yako kutoka patakatifu pake. Mungu anaiachilia haki yake kutoka patakatifu pake. Mungu anaachilia haki yake. Sema, Father, in the mighty name of Jesus, kila haki yangu niliyoipoteza kwa sababu ya chuki na magomvi, Mungu anaiachilia haki. Mungu anaiachilia haki. Na umeniambia huu ni wakati wangu ambao unaenda kufanya kazi na mimi kwa kiwango kikubwa, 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 kwa kiwango kikubwa. Mungu anakutenga na kila walioinua chuki na kila walioinua wivu. Nasema hawatakushusha wakumalize, hawatakushusha wakumalize. Mungu anageuza, anageuza matokeo, anageuza matokeo. Pokea zaidi ya ulichopoteza mara ya kwanza. Pokea zaidi ya ulichokipoteza mara ya kwanza. Pokea zaidi ya ulichokipoteza. Pokea.